Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Jumatatu, mara baada ya sherehe ya tokeo la Bwana, yaani Epifania. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya 22 hadi sura ya 4 aya ya 6. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 4 aya 12 hadi 17 na aya 23 hadi 25. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliposikia kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari. Wapendwa, masomo yetu ya leo yanatukumbusha juu ya utimilifu wa ufalme wa Mungu. Yesu alianza kuhubiri ufalme wa Mungu kwa maneno haya: wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi 15. Wapendwa, maneno haya ni mwaliko wa kubadilika, kuachana na mambo yale ambayo ni kinyume na ufalme wa Mwenyezi Mungu na kuyafuata yale yanayompendeza Mungu. Kristo anapotualika kugeuka, kutubu kutokana na neno la Kiebrania shub linalomaanisha geuka. Kugeuka ni kukubali na kukiri kwa dhati kabisa kwa huku ninakoelekea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutokutimiza wajibu wangu kwa Mungu na kwa jamii inayonizunguka si chochote ila ni kupingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, napaswa kujutia, kuumia na niombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na niamue kwa dhati kabisa kugeukia mapenzi ya Mungu. Wapendwa, katika Injili tunaona pia unabii wa nabii Isaya unatimia kwa watu waliokuwa wamekaa gizani waliona nuru kuu. Nuru hii ni Yesu mwenyewe ambaye anaangaza maisha yetu, na tunamhitaji daima, kwa maana anafukuza giza la dhambi na mauti, hivyo kutustahilisha kurithi ufalme wa Mungu. Kama Yesu mwenyewe anavyosema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, Yeye anifuataye mimi hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya ya 12. Hivyo katika kupokea wito wa Yesu wa kutubu, tumpokee yeye mwenyewe kuwa mwanga wa maisha yetu na tusiishi tena kama wale waliokuwa katika giza la uvuli wa mauti, yaani maisha ya dhambi. Rejea Zaburi ya 23 aya ya 4. Yesu alipita katika miji na vijiji akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Wagalilaya waliompokea Yesu na wakaamini habari njema za ufalme wa Mungu kwa kumshangilia na kwa kumtukuza. Wakamletea wote waliokuwa hawajiwezi, wenye pepo, kifafa, wenye madhaifu mengi, wenye mateso na wenye kupooza, wote akawaponya na kuwatakasa. Shabaha kuu ya mafundisho ya Yesu ni kuleta ufalme wa Mwenyezi Mungu kati ya watu. Wapendwa, kwa kufuata mfano wa Wagalilaya hawa waliompokea Yesu kwa furaha na kumtukuza na kulipokea neno la Kristo la kugeuka, na sisi Wakristo tunaalikwa kumpokea Kristo katika maisha yetu na kumpelekea matatizo yetu, shida zetu, mahangaiko yetu, kwani yeye anayaweza yote, na tusimtegemee nguvu za ulimwengu huu na au nguvu za binadamu wenzetu, kama Nabii Yeremia anavyotuasa akisema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Rejea kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya ya 5. Wapendwa, ufalme wa Mungu upo ndani yetu na Kristo anakuja kuudhihirisha na sio kuanzisha namna mpya ya maisha. Kristo mwenyewe alipokuwa akiwajibu Mafarisayo kuhusu ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au uko kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 aya 20 hadi 21. Ufalme huu unadhihirishwa kwa kuishi katika kufuata mapenzi ya Mungu na kutimiza amri zake, kama tulivyohimizwa katika somo la kwanza kuwa ni kwa kuzishika amri za Mungu na kuzitenda yale yampendezayo machoni pake ndipo tunapokea yale tunayoomba. Na hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unavyodhihirika katika maisha yetu. Pia kama tunavyosali daima katika sala ya Bwana tukiomba ufalme wako ufike, tunaomba neema ya kuweza kuishi maisha yanayomdhihirisha Kristo kati ya watu. Na mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie fadhila zake, neema na baraka zake tele, ili tuweze kupokea ufalme wake kwa toba ya kweli na kudhihirisha katika maisha yetu ya kila siku kwa sala na matendo yetu mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Petro Sombai wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.